Na anaponiita ni kama mtu ambaye nishawahi kukaa kuongea naye sana.
Natamani hata baba yangu angekuwepo.
Ha! Kumbe ni Fatuma.
Samsoni.
Vipi babu, mbona wajisachi sana?
Hamna ndugu yangu, si ndo naangalia kiasi chako cha nauli ndugu yangu.
Ya, angalia basi chapo, okoa muda, mimi niamshe sasa hivi.
Ah, sasa mbona kama maajabu ndugu yangu.
Eh. Maajabu ya nini tena? Afu nyinyi abiria kama nyinyi mimi nishazoea, afu sio mara moja kukutana na abiria kama nyinyi babu.
Ah, kwani ndugu yangu kuna tatizo? Mimi si ndo naangalia nauli.
Tatizo lipo babu, angalia chapu basi mimi unipe niondoke, sina muda wa kupoteza, sijaja kuuza sura hapa mjini, sawa?
Najua ndiyo ndugu yangu, sasa hela sijui
Ah, basi nitolee hiyo hela yangu basi chapu.
huu msala ndugu yangu.
Msala nini sasa?
Huu msala ndugu yangu, tuangaliane maisha haya ndugu yangu.
Eh? Maisha ya nini babu? Sikiliza we, sikiliza. Usilete mimi ugaigai, sawa? Alafu mimi muuni kuliko wewe. Usilete mambo ya vinywele nywele vyako hivi hapa hivi, unaweka funguo kwenye shingo si nini ndo ukajifanya kama dharau za nini sasa?
Blaza hizo dharau sasa, hizo dharau, hizo dharau, hizo dharau nakwambia, hizo dharau, angalia.
Huo usharobaro na wekti alafu hela hauna maana.
Sikiza blaza, kwani uuni umetokea wapi ndugu yangu?
Muuni mimi naweza. Ah, basi nipe basi hela yangu mimi niamshe. Mbona kama hivyo? Eh?
Sasa ndo naangalia ndugu yangu, hela nimekuja nayo buku kabisa mwanangu.
Ah, okoa muda basi hela nini babu? Ah, okoa muda sasa, mbona wasachi sachi kama nani sachi haraka haraka?
Subiri. Blaza, dharau hizo sasa, dharau hizo sasa.
Sasa dharau za nini? Toa hela basi mimi niondoke.
Sasa si ndo naangalia ndugu yangu mpaka unisachi wewe ndugu yangu, si dharau hizo?
Ah, basi sachi basi chapu, okoa muda. Ah, unaona sasa kumbe na hela yenyewe ilikuwa imebaki hii moja, ndio maana wajisachi sachi nyinyi masharobaro nyinyi. Nateta nilio, alafu kumbe hela hata hamna. Pumbavu, shika hela yako.
Da, ndugu yangu mimi unaniita muuni mwanangu?
Babu niache babu wewe.
Ah, roho mbaya tu mwanangu.
Solo mbaya mjini hapa baba, tupo kikazi, hatupo kwa kuuza sura babu.
Yaani mimi sikutegemea jamaa utakuwa na namna hiyo. Haya sawa. Utaona siku nyingine.
Unafanya siku nyingi.
Utaona siku nyingine kama nitakukodi.
Sasa kwa hiyo buku, mi buku ndo inaoneka mjini unadhani? Mimi naikuwa mjini kwa hela nyingi babu.
Sam vipi?
Da, vipi mwanangu?
Kesho mama toke pozi la chooni, uongo.
Ah, mwanangu bora tu hata nikae hapa hapa. Mwili umechoka, nimechoka roho na mwili.
Vipi, imekuwaje kwanza huko ulipoenda? Misho umekamilisha? Umefanikiwa kupata kazi au?
Da mwanangu, huu mwaka wa nuksi kwetu. Hamna kazi wala nini. Jamaa ameandika vipeperushi kibao mwanangu, kija kazi nje nje, hamna hata kazi ya kufagia pale hamna.
Du.
Kwa hiyo mwanangu nimekosa kila kitu mwanangu hapa nilipo. Sema asubuhi ile kuna tukio la ajabu limenitokea mwanangu.
Tukio gani tena?
Da, hilo limenichanganya, labda ndo chanzo sijui cha kukosa kazi, sijui imekuwaje. Si nimepanda bodaboda hapa natoka nyumbani tu nimempiga bodaboda mkono bwana aniwaishe kule.
Umepata ajali au?
Ah, sijapata ajali. Nimeenda mwanangu, nimefika pale eneo nataka nitumbukie kazini pale. Jamaa anataka nauli, kila nikiangalia mfukoni mwanangu nauli sina. Kila nikiangalia mwanangu sachi mifuko yote sina kitu. Bodaboda naye akaanza kunizingua mwanangu. Zingua sana mwanangu, onye ndo wauni wenyewe, mimi nishapa pakia abiria kama nyinyi kibao nyinyi wauni, jamaa anataka kunikunja mwanangu. Mwanangu kama Mungu na anaendelea kujisearch hivi mwanangu. Nakutana na buku tano mfukoni mwanangu. Buku tano mwanangu, nikija kuvuta vuta picha mwanangu ya maisha yetu buku tano mwanangu, tuna zaidi ya miezi 6 mwanangu hatuna hela ya namna hiyo. Zetu tumemiliki sana kabuku kabuku mbili, kabuku kabuku mbili. Buku tano hii imetoka wapi mwanangu? Yaani mpaka sasa hivi mimi ndio suruali napendelea kuvaa, labda ningesema na muda mrefu sijavaa labda nisahau.
Wewe tatizo lako ni kwamba ulikuwa una mawazo mengi.
Kila siku navaa mwanangu.
Na hicho hapo ulichokosea wewe ni kana kwamba hiyo hela wewe ulihifadhi kwenye kidosho muda mrefu. Na faida mfuko kwenye kidosho ule, faida yake ni kuhifadhi hela ambayo utakuja kuitumia baadaye. Wewe kilichotokea kwako wewe kama tu Mungu amekupa tu neema basi ili usiumbuke tu hiyo siku.
Kwa uende ikawa hiyo hela uliiweka kwa kujisahau. Sasa mawenge yako mapepe yako ukaona ulikuwa huna, ukahisi kama huna hela. Kumbe hela ilikuwa kwenye kidosho. Kwa hiyo ni akiba tu, hiyo ni ya kwako, wala usishangae sana. Hiyo kama kawaida.
Hamna mwanangu, sidhani kitu kama hicho. Mimi ndo nakwambia. Yaani mwanangu, yani buku tano we ndugu yangu, jana tu yenyewe tulikuwa na buku mbili tumejibana, tumekula wali wetu wa buku. Buku hilo ndo nitaka nipande nauli nikaangalie kibarua.
Hiyo neema babu. Hiyo ni baraka mwenyewe umeshindwa tu kuitumia. Hiyo hela ulikuwa nayo mfukoni, sema mawenge yako ukajikuta kama ukahisi kama huna hela, kumbe chenchi ilikuwepo mfukoni. Hayo maajabu ya Mungu tu, wala usishangae. Kawaida hiyo babu. Yaani imetokea tu kwamba ili usumbuke. Imagine sasa ungekuwa huna hata buku tano yenyewe ungefanyaje?
Ake kweli ningedhalilika lakini du.
Sasa neema ya Mungu babu. Wewe sasa vipi rafiki yangu? Mimi sielewi sio mpaka dakika hii. Kwa ulipoenda umenizingua.
Da. Kwa hiyo wewe vile vile kama mimi.
Bila bila.
Mwanangu kweli tumepigwa jini kusanya kusanya hivi.
Issue kamili kukaza tu.
Ngoja nikajipumzishe mwanangu, nakuta yani sijielewi, yani mwili wenyewe hata huna nguvu mwanangu.
Kwa docho vyetu naifanyaje?
Ngoja kwanza tupumzike, tutarekebisha mazingira au unasemaje?
Basi poa, haina noma.
Wewe mwanangu.
Haina noma mzee kazi. Sema cha kwa.
Wewe nini, mimi nipo ndani pale.
Kwa acha kuwaza sana. Maisha yenyewe ndio haya haya. Tupambane tu, itafahamika siku moja. Mdada. Samahani, samahani. Mambo.
Poa vipi?
Poa. Naitwa Tambe, sijui unaitwa nani?
Sema shida yako, nataka nini?
Vizuri kukufahamu. Kwa kuna ubaya?
Na haraka ujue nakwenda.
Dakika moja basi.
Okay, sema.
Nimekuonea mbali sana, sasa nikasema ngoja nikufuatilie nyuma nyuma nijue unapoelekea. Na mimi nikaona sehemu hii kidogo mazingira yamepoa poa. Nilikuwa nina shida kidogo. Kiukweli ulivyokuwa unatembea nikiwa kama binadamu kidogo nikashindwa kujizuia. Wakati nikiwa nashindwa kujizuia nikasema da, anyway, ngoja nijue mrembo anapoelekea sehemu gani. Kwanza hongera, umebarikiwa sana. Mwenyezi Mungu amekutunuku, una vitu fulani amazing ambavyo kutofauti sana mwanamke mwingine. Hongera kwa hilo.
Asante.
Lakini yote moyo wangu umeshindwa kujizuia. Nimetoka kukupenda ghafla. Nilikuwa naomba
Hebu sikia hapo.
nafasi.
Umenipenda?
Yeah, tena sana.
Kabisa.
Kabisa.
Mara ngapi kuniona?
Ni mara ya kwanza hii, lakini upendo wangu nahisi umeishi kwako kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yaani leo umeniona, si ndio? Alafu unanipenda.
Yeah.
Kwanza ni mapenzi gani umeniona leo tu unanipenda? Ni kivipi vipi? Yaani mtu mjui from nowhere, tu unakutana njiani umenikuta, umenifuatilia, alafu unasema unanipenda. From nowhere. How?
Unajua Lina kitu kimoja. Unajua wengi wanashindwa kuelewa. Unajua mapenzi wanasema ni kama nyasi, kokote pale zinaota. Kwa hiyo
Sio kweli baba. Sio kweli kaka. Sio kweli.
kwa nini sasa?
Yaani hivyo utakuwa unadanganya umenitamani, sio kwamba umenipenda. Ndio hicho tu.
Kwani kuna tofauti kati ya kutamani na kupenda? Wakati mimi najua kwanza mtu lazima upende ndio hivyo mtu aanze kumtamani tamani.
Kuna tofauti. Sikia, sikia, sikia kaka. Sio kweli. Tuonane siku nyingine.
Sasa Lina,
Kwaheri.
umenikatili, lakini unapotembea kidogo mtoto mashallah umependeza sana yani. Lakini sio vizuri unavyonifanyia hivyo. Maana yake bwana, mtu ukimwambia unampenda unakosea. Ukimtamani unakosea. Inakuwaje sasa? Na mwanangu sio poa siku ya leo mzee wa kazi. Sio kwa zangu misele misele hapo kati. Nikaingia hapo mtaa Magengeni hapo. Nikakutana na pini moja hatari sana. Huyo manzi sio poa mwanangu. Akanitoa kwanza pale Magengeni mpaka kule kati kwa mama chuma chuma vitumbua kule. Mimi niko nyuma tu naambia timing zangu. Nilipokuta mtaa umepoa nini nikamsimamisha. Nikamchekesha nikamchekesha akaingia kwa 18. Lakini hicho kitu rafiki yangu ukiongea naye kwanza hivi sauti yake ukisikia kwanza. Mwenyewe moyo wako kweli unasuhuzika baba. Kumpanga kumchekesha huku na kule akanitolea zambavu.
Yaani mimi sijakuelewa yani.
Utanielewa?
Yaani umekutana na pini vipi yani au yani?
Babu mtoto.
Mtoto mdogo?
Hizi hapa. Kuna manzi mmoja mwanangu, mbona tuchekechane kama watoto wadogo rafiki yangu? Wewe unielewi kivipi sasa hapa?
Eh? Nishakuelewa.
Kuliona mtoto kama malaika mzee wa kazi. Bonge la pini.
Yaani mwanangu wewe. Unasikia nani? Luda. Luda. Yaani unafanya vitu mwanangu kama una akili timamu mwanangu.
Kwa nini?
Yaani hali yetu ukijikuna unatoka unga. Ukatafute mtoto wa watu mzuri. Eh? Ukatafuta mtoto wa watu mzuri.
Kwanza ulikuwa hebu nipe malengo yako, ulikuwa unamtafutia nini kwanza?
Sasa unazingua wewe hali yako ya maisha kuwa ngumu na kuhusu wanawake wapi na wapi babu? Mtoto wa kiume lazima uhangaike, mtoto wa kiume lazima ufanye huku na huku na balance. Mwanamke mwanamke, maisha hali ngumu hali ngumu babu, kama nimezingua wapi sasa? Mimi kufisha habari zangu.
Sikia nikwambie, ulipozingua wewe, yani ina maana sawa sana matumizi mabaya ya fedha. Unachukua hela unanunua tiles unaenda kuweka kwenye kalo la choo. Si matumizi mabaya ya fedha. Yaani wewe unatumia akili yako vibaya. Akili hizo hizo za kumtafuta yule mwanamke ungetafuta labda tukapambana tukatafuta maisha tungekuwa gudi. Lakini unakuja kuniambia mimi habari hizo nijua labda umetafuta kibarua ndugu yangu wewe, tutoke kwenye hali yetu. Unakuja kuniambia habari za mwanamke, wewe utampeleka wapi?
Usikalili maisha sasa babu. Ukikalili maisha utafeli. Maisha na formula mbali mbali. Ila jinsi gani unavyojua kwa control basi. Kwa sababu unaniambia kuchanganya nake kuchanganya sio maisha magumu wapi na wapi unazingua ndugu yangu. Alafu sio kiivo.
Da mwanangu, unavyoonekana unajitambua, una control maisha na nini? Lakini hamna chochote. Mimi sikuelewi ndugu yangu. Yaani hizo stori zako hizo baki nazo mwanangu. Yaani wewe unaniforce nikuelewe mwanangu, alafu mimi sikuelewi.
Wewe sasa unaamua kunikataa uongo.
Nakukataa vipi?
Wewe ndio urefuki mwanangu, mawazo mengi sana, punguza mawazo hapo rafiki yangu.
Wewe umerefuka mwanangu, una mawazo.
Relax, maisha kama magumu, jipe moyo, mbele kwa mbele itafahamika tu.
Pambana na hali yako.
Mimi ninachokiona nafikiri tu ni kama hujasoma basi utegemee kipaji chako. Ila kama umesoma, mwenye elimu yake akomae na elimu yake. Sababu ya maisha kwa kila mtu ni magumu. Mwenye nacho hali ngumu, asiyekuwa nacho hali ngumu. Na isitoshe sasa hivi barabarani
Jamani, hodi tena.
Majanga. Karibu.
Asante, kwema.
Kwema tu mama.
Kama kiasi chake.
Mimi tumbo linasumbua toka juzi.
Basi ndugu yangu tulia.
Naenda chooni mara hizi.
Sijali. Tumbo linakusumbua alikusumbui mimi hayanihusu.
Basi ndugu yangu.
Mwezi ushaisha saizi. Mbona kimya kodi yangu?
Mama, kama unavyotuona majanga tu hapa.
Sitaki kusikia hizo habari za majanga. Nimekuja kufuata kodi yangu.
Sasa umesikia mazausi?
Kodi, yani sitaki kusikia chochote kile. Kama anaumwa kwa hiyo mimi nifanyaje? Mimi ndo daktari.
Basi basi.
Usijifanye mjanja wewe, mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Nataka kodi yangu. Mmezoea nyie. Kila siku amlipi kodi mnakaa bure hii nyumba yenu.
Basi basi basi.
Nataka kodi yangu.
Sasa umesikia mama? Nafikiri umeona hali ya ndugu yangu hapa kidogo.
Nimeiona hali yake ndio, lakini nataka hela yangu. Nyie kila siku mnanizungusha zungusha, nipeni kodi yangu. Mmenyamaza, mwezi umeisha, hamsemi chochote kile, niwaelewaje?
Sasa Hapana, sio matapeli.
Nyie matapeli. Kung'ang'ania nyumba za watu ndo mnapenda. Si ndio eh?
Hatung'ang'anii, sema sasa basi.
Nataka hela yangu.
Mama umesikia, sisi tumekuelewa. Lakini nilikuwa na ombi moja.
Ombi gani?
Unafahamu kwamba kuna haki ya mwenye nyumba na haki ya mpangaji. Kwa tulikuwa tunaomba tupe last chance. Tutajipanga upya. Tunaomba tupe hata kama wiki mbili tutakutafutia hela yako. Ili nipambane na ndugu yangu hapa.
Ndo maneno yenu hayo. Ndo maneno yenu hayo.
Hapana, sema
Mama, naomba utambue mimi ni kijana kama vijana wengine. Hali yangu nilionayo, tunaomba uwe na huruma. Sisi ni binadamu mamangu.
Mi huruma ninayo, ndo maana mpaka leo mnakaa hapa ndani. Mnanizungusha mara ngapi? Mnanizungusha mara ngapi? Tabia yenu imekuwa sugu, ndo maana nawajia juu. Mmenisikia nyie?
Baridi, najisikia baridi.
Basi. Basi. Jikaze kidogo. Umesikia mama? Sisi tupate tu nafasi ya mwisho. Tutajitahidi kwa hilo.
Hii ya mwisho, hii ya mwisho. Sasa nataka wenyewe mniahidi lini itakuwa hiyo hela tayari.
Leo ni Alhamisi, nafikiri baada ya wiki mbili.
Wiki mbili?
Katikati ya huu mwezi. Na pia hautoishi.
Wiki mbili mjue nyingi.
Na maana kwamba kwa hizo wiki mbili anazotupatia ni kwamba hii wiki moja nitapambana na ndugu yangu hapo kuhakikisha hali yake inakaa sawa.
Tumbo inanikata.
Alafu hiyo wiki moja iliyobakia ndugu yangu akikaa sawa tutapambana na kodi yako.
Kwa hiyo wiki mbili.
Ya, tunakuomba.
Hizi siku ngapi?
Ndio. Ni wiki sio siku mama.
Yaani wiki mbili ina siku ngapi?
Ina siku 10, 14.
Ina siku 14.
Hey, sasa hizo siku 14 hizo zisije zikaja kuwa chungu hapa siku nikifika. Sitataka kusikia maelezo yote yale zaidi ya hela yangu. Mmenielewa? Hela yangu hamna hela, mnaohama hapa. Mmesikia nyie?
Sasa swala kwamba mama unaliwekaje bado mapema?
Lazima muondoke, mtakaa bure mpaka lini?
Mama, sisi ni binadamu. Unavyoniona mwenzio hapa naumwa. Na natamani kweli haya mzozo wa kodi usingekuwepo mama, nauma hali yangu.
Alafu na isitoshe
Hapa nilipo sijanywa hata chai.
kabisa, alafu na isitoshe sisi wenyewe pia sio vijana wale wengine wengine.
He, hilo swala la kunywa chai mimi linanihusu nini?
Unasi unajua mama yake nampeleka puta.
Nimewaelewa.
Kama mlivyojipangia wenyewe wiki mbili.
Nashukuru mama mwenyewe.
Wiki mbili zikiisha hela yangu.
Hilo limeshtajitahidi kwa hiyo.
Hela yangu na sio vinginevyo. Wiki ngapi? Wiki ngapi? Wiki mbili zikiisha hela yangu au hichi chumba mtapisha, ataingia mtu mwingine. Sijakosa wapangaji mie. Wiki hizi naondoka zangu. Baada ya wiki mbili niko hapa.
Sema mwenye nyumba. Kwema lakini. Kaondoka inuka.
Anaweza karudi huyo.
Inuka.
Anaweza karudi. Nyumba za ulisi zinatupa shida.
Mbali za ulisi kupigia kelele rafiki yangu.
Mpaka tunajifanya wagonjwa. Mimi umwalini.
Subiri. Shatembea. Yaani wanasemaga mshika pembe ndo anakuwa mpambe wanasemaga. Si ndio iko hivyo?
Wapambe wenuksi.
Mpambe. Lina huyo.
Wewe tena.
Mbona mbio mbio rafiki yangu.
Niambie.
Shwari, sogea basi mbona kwamba mbona tunakupana kama simba rafiki yangu.
Shwari.
Nimefurahi kukuona kwa mara nyingine.
Sawa.
Kweli kila siku unakuwa mpya mpya yani kama kuna kitu unagusiwa gusiwa hivi.
Kawaida.
Sure.
Shwari. Niambie.
Vipi kuhusu, nakumbuka mara ya mwisho kuna jambo nilikuomba, sasa sijui kuna mawazo yote labda unaweza ukawa umenifikiria fikiria kidogo na mimi nijione mtu kidogo.
Sijafikiria chochote.
Eh?
Sina chochote cha kufikiria.
Sasa Lina, huoni kama unakuwa unanikatili hisia zangu?
Wala hata sikatili mtu. Hamna chochote. Sijafikiria chochote wala sijawaza chochote. Na haraka kidogo na kwenda.
Sasa sikiza Salina. Usiwe na haraka sana, kwa mtoto mzuri. Mwanamke mzuri atakiwe awe na haraka wala asiwe na pupa. Ukiwa na haraka kwenye maisha utafeli.
Naongea sana alafu.
Sasa lazima niongee Lina, sababu wewe unanisababisha mimi niongee.
Nenda kwenye point. Nenda kwenye point.
Okay, sawa, anyway. Unajua siku mbili hizi nilikuwa nateseka sana. Cha kwanza nilikuwa mimi kusikia sauti yako. Cha pili nilikuwa natamani sana nikuoneone sasa. Unaweza kunisaidia namba yako ya simu kidogo?
Namba simu.
Unajua muda mwingine na mimi sikukupata salamu kidogo, kusikia sauti yako hivyo vitu vizuri vizuri nipate kuvisikia sikia.
Anyway.
Mambo na mtandao sasa hivi. Nipate namba yako itakuwa vizuri.
Ni kweli. Nipe namba yako mimi nitakutafuta. Nipe namba yako ya simu.
Kiukweli simu sina, ila nipatie tu namba yako mimi nitajua jinsi gani nitaweza kukutafuta.
Yaani wewe. Sasa mimi unataka namba yangu afu utanitafutaje una simu?
Mimi nitajua tu, unajua ile kikubwa tu nipate mawasiliano yako Lina, eh?
Unajuaje? Anyway, kama una simu basi.
Fanya hivyo.
Ukipata simu nitafute, utakutana tena. Tuna siku nyingine.
Sasa unajua
Kama hivi tukutana sasa kwa mara ya pili.
sasa unanikatili Lina.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mwanzoni
Yaani wewe nipe simu, yaani kama una simu au una line, nipe namba yako mimi nitakutafuta kwenye simu.
sasa hivi tena mimi. Sio kwambia sina Lina, ila mimi nitajua jinsi gani.
Mimi nitakutext afu utakuta message. Utakavyowasha kama utakuwa na simu.
Wewe namba sio pesa kuniachia, si ndio?
Shida sio namba.
Wewe fanya hivi, nitajie mimi sababu mimi shuleni nilikuwa mwepesi sana kukalili kalili vitu. Unajua hizo namba 10 hazitonisumbua.
Sasa kaka, hebu sikiliza bana, afu na maneno mengi. Simu una. Unanionaje kwani?
Eh?
Unanionaje? Simu una, line huna. Unanihudumia? Unaweza? Basi kama umekosa vyote basi.
Lakini kwani masuala ya
Bro, wewe anaona hujanisikia. Najua huwezi kunihudumia. Kama simu yenyewe ndogo una, bei rahisi tu una. Utaweza kunihudumia mimi?
mimi nitakuhudumia. Kwani nikushindwe?
Bana.
Simu simu wewe Lina.
Kwaheri bana.
Kweli vizuri vinagharamiwa ila vina wenyewe. Sio poa. Mtoto wa kiume inabidi ukaze. Game kama zito unakaza. Mbele kwa mbele. Baada ya kuniambia sisi turudi nyumbani hiyo ngumu babu. Kijijini hapa rudi mtu. Na kingine. Yaani mara kumi wengine shauri kwamba kuniambia labda mwanangu wewe tufanye biashara ambayo yenye mtaji mdogo kidogo at least ningekuelewa. Sasa unaleta tena mawazo kurudi kijijini bado tukafuate nini kwa kwanza?
Yaani kiukubwa ndugu yangu, labda nisikufiche, mimi maisha mjini nimechoka, afu nimechoka roho mpaka mwili yani.
Sasa utakiwa uchoe mapema mtoto wa kiume. Vipi watoto wa kike na kuja kutafuta maisha hapa mjini? Wao wasemeje?
Haya, wewe una mawazo ya kufanya biashara gani yenye mtaji mdogo?
Kufanya biashara babu, kuna miogo, kuna sambusa. Ni biashara ambayo hata 10,000 haiishi mwanangu.
Unakumbuka kwamba tushazunguka vibarua vyenyewe tunakosa. Hiyo hela ya mtaji wa vitumbua wa mandazi tunapata wapi ndugu?
Samu, acha mawazo mgando rafiki yangu. Mawazo mgando wengi wamefeli kwa ajili ya mawazo mgando. Ukiendekeza umefeli. Ukiona plan A imefeli, piga plan B. Plan B Kigoma, plan C, C, D mpaka F. Sasa unayumba wapi? Wewe kukaza na njaa kwanza asubuhi mpaka jioni mchezo rafiki yangu. Hiyo si vita.
Ya, ipo kuna wakati tunatafuta magonjwa sio ya lazima. Kwa mfano kama
Amna wewe ushe kusikia wapi mtoto akiuma na ugonjwa wa njaa? Kuna ugonjwa wa njaa? Njaa yui, njaa inalegeza.
kuna vidonda vya tumbo ndugu yangu.
Sasa sisimulize babu ugonjwa wa tumbo unaona ugonjwa rafiki yangu. Ugonjwa wa tumbo hiyo ni tiba.
Basi tufanye hivi. Twende kwanza tukapumzike ili kesho tudamkie kule tutafute tafute angalau chochote kitu.
Na. Mimi mpaka sasa kuinuka nashindwa.
Mimi mwanangu naona kama nimechoka. Tuweze turudi mwanangu.
Sasa tunaondoka vipi mwanangu?
Eh?
Tunaondoka vipi? Mimi nishachoka sasa miguu yenyewe haitembei.
Tuondoke bwana nyumbani tukapumzike. Sasa hapa tunafanya nini kichochoroni hapa?
Basi kutusikilize tupasue na hii shortcut.
Tuishe. Haina shida tuondoke.
Turuke basi. Tembee kapande hapo.
Yaani unajua mbaya zaidi ndugu yangu, yani kinachonisumbua sasa hivi mpaka sasa hivi kichwa. Mama huyu naye anatusumbua kodi. Wakati mwingine sisi wenyewe tunashinda na njaa. Unajua tungekuwa tunapata chochote kitu, kifungua kinywa au chochote kitu, angalau tungesema maisha kidogo yanatembea. Lakini sasa vyote hivyo vinakuwa vigumu ndugu yangu.
Sema nikwambie kitu. Tusilaumu sana. Hiki ni kipindi cha mpito tu.
Najua kipindi cha mpito, lakini sasa mapito tunayopitia.
Samsoni. Samsoni.
Nani?
Oya sikia, kamsikilize.
Jamani, nani wewe nani? Ah. Ah. Nani mchana mchana bwana? Sasa nainiite kwani. Wa Lude. Wa. Wa njoo mwanangu.
Nini babu?
Wa fasta basi mwanangu, njoo uone maajabu ya dunia.
Mama changanya mafaili mwanangu, nani tena sasa mambo gani? Watu changanyane mafaili mchana mchana kuna nini tena?
Wewe. Cheki maajabu ya dunia mwana.
Ili sizaga mwanangu au?
Wa kila kitu ina maana kipo complete hapa.
Hiki kitu chenyewe hichi. Sasa shanga shanga nini wakati zaga limeletwa?
Cha ajabu kwamba kuna mtu kani. Si umesikia nimeitwa na sauti ya kike, simuoni mwenyewe sasa.
Ona wote. Tukwa mtu kakosea njia. Hii bahati ya mtende rafiki yangu imetujia. Sasa shanga shanga nini mwanangu?
Sasa mwisho wa siku bahati ya mtende huku pwani huku ujue. Unaweza ukaja kudaiwa ujue.
Sasa unaogopa rafiki yangu?
Au yule dada wa gengeni.
Hiyo sio sababu. Ukipewa kitu usitafute sababu. Ili zaga limeletwa, sasa tunalalamika njaa, Mungu katuona, shida iko wapi? Labda mlevi kakosea njia.
Hamna mwanangu, hizi njaa zitatupeleka pabaya hizi, nakwambia mimi nakwambia.
Wewe unayumba rafiki yangu.
Lazima tumjue aliyeleta ni nani.
Hamna kujiuliza mwanangu. Sasa hivi mambo ya kidigitali. Kuna ile masuala sio ya receive nini, sio delivery nini zinaitwa zile. Unaletewa huduma mpaka nyumbani. Mtu kakosea chaka, mlango sio ukatupa lakini. Wewe unashangaa shangaa nini sasa?
Basi inaweza ikawa neema, lakini lazima ujiulize ndugu yangu, njaa zitatupeleka pabaya hizi.
Utakufa ukijiuliza maswali babu.
Au huyu mdada wa gengeni huyu.
Wewe endelea kuangalia aloleta nani kwa ofisi maana wewe
Oh, ukorofisha unajua aliyeleta nani?
unarefusha mambo babu. Wewe ushaletewa zaga chukua. Hiyo bahati kama mlevi kapita aliacha kasahau hapo, utajuaje?
Hamna, sio mlevi. Sasa inawezekana akawa dada wa gengeni, tuna deni. Tutakuwa na deni gengeni.
Serikali yenyewe inadaiwa babu.
Oa mambo.
Safi, karibu.
Asante bwana dada, mimi nimekuja kukushukuru bwana. Mzigo niliokuomba uliniletea jana ulifika kwa kweli.
Mzigo? Mzigo gani?
Jana nilikuja kukuomba unikopeshe unga, vitunguu, nyanya pamoja na kabichi. Kwa hiyo nikavikuta vipo nje. Kwa hiyo nashukuru sana.
Hapana, kwa kweli sio mimi. Mimi sijakuletea hivyo vitu. Unga? Unga, Labda utakuwa kuna sehemu nyingine wameleta au kuna vitu umeagizia labda kutoka sehemu nyingine wamekuletea.
Sasa dada yangu, Nani mwingine ambaye anaweza akaleta vitu wakati mimi na wewe ndo tuliongea? Sijuzi nilikuja jana nilikuja unikopeshe. Naomba nikopeshe nyanya.
Tumeongea lakini hapana kuvileta kabisa hadi nyumbani. Haiwezekani kwa kweli. Na wala mimi sijavileta hivyo vitu. Nahudumia watu lakini sio mpaka kuwapelekea kwao.
Sasa ni nani ambaye ameleta huo mzigo?
Labda uulize washikaji zako, si mnakaa wengi pale. Muulize labda yule mwenzako atakuwa kaletewa na mtu mwingine.
Sasa cha ajabu tulikuwa wote wawili tupo ndani pale.
Ukavikuta vitu nje.
Kuna mtu akatugongea, tumetoka pale nje tunakuta vitu mtu hayupo. Nikajua wewe umetuletea huo mzigo kwa sababu nilikuwa nishakuomba.
Muulize aisee.
Dadangu, ujue kuna kitu akikae kichwani, kwa sababu yule rafiki yangu mimi nilikuwepo naye na vitu pale, kuna mtu kaja kutugongea sauti ya kike, na wewe mwanamke ndo unauza genge hapa, na wewe ndo nilikuja kuongea na wewe hapa jamani.
Kwa nini? Kwani huyo mtu, huyo rafiki yako ulikuwa naye tangia saa ngapi?
Muda huo tunagongewa kwamba fulani fulani nimeitwa bwana Samsoni Samsoni. Nakuja kufungua nakuta vitu vipo mlangoni, alafu mtu simuoni.
Hapana, kamuulize vizuri rafiki yako yule mwenzako. Kamuulize, inawezekana labda yani kaagizia vitu afu yeye kasahau.
Basi dadangu, mimi napenda kukushukuru tu, kama umeleta wewe hujaleta wewe, basi mimi nashukuru.
Haya, karibu tena.
Shukrani.
Haya, asante.
Umndani. Sina hata shida na hiyo karibu yako, kodi yangu. Kodi yangu baba, nimekuja kufuata kodi yangu hapa.
Lakini mama, sasa mbona umekuja mapema hivyo?
Mbona nini? Nimekuja mapema, mmenipa siku ngapi? Mmenipa miezi mingapi? Nimewavumilia, nimechoka, nimewachoka, nimewachoka. Naomba kodi yangu niondoke. Mimi sio mzazi wenu kuambia mkae bure. Hizi nyumba nimegharamia. Nimezijenga kwa shida, naomba kodi yangu.
Mama
Naomba kodi yangu. Unagugumia kitu gani?
sasa unajua biashara siku hizi haziendi, matunda kidogo ilikuwa inagoma sokoni kutoka kule mama.
Naomba kodi yangu. Biashara mimi hazinihusu. Biashara hazinihusu eh. Sijapangisha hapa kwa sababu ya hizo biashara zenu. Naomba kodi yangu niondoke. Naomba kodi baba, naomba kodi. He.
Sasa mama basi tupatie basi nafasi ya mwisho mama.
Wewe unaleta mchezo eh? Kila siku kuomba nafasi, kila siku kuomba nafasi. Siku ile nimekuja hapa uko na rafiki yako, umeniambia nipe wiki mbili. Wiki mbili zishaisha baba. Naomba kodi yangu.
Tulikuwa na kiasi kidogo cha pesa, kuna matatizo yajitokeza katikati hapa mama.
Matatizo mimi yananihusu. Mjini hapa. Mimi nategemea hizi nyumba mimi zinanisaidia kiasi gani unajua we mtoto?
Hapa sasa hatujashindwa.
Sijui unanielewa wewe?
Hatujashindwa bado
Nimewachoka, nimekuchoka, nimekuchoka hapa utahama.
lakini mama, hebu jaribu kutuvumilia kidogo.
Lakini nini? Sina cha kuwavumilia, sina cha kuwavumilia baba. Naomba kodi yangu niondoke.
Kwa leo hapa kidogo tuko vibaya mama. Kuna matatizo yalitokeza katikati hapa.
Mpaka lini? Mpaka lini? Kila siku kesho kesho, nimezichoka hizo kesho zenu. Wiki mbili za mwisho nishawapa zimeisha. Unanielewa wewe?
Sasa mama, ukifanya utakuwa umetukosea sisi.
Masaa 24 ndani kwangu hapa siwataki.
Tunaomba kwa siku ya leo, kwa siku ya leo.
Hizi nyumba nimejenga na babako.
Kwa siku ya leo hapana mama. Sisi hatuna hela kwa siku ya leo, ila
Ondokeni, kama pamewashinda mjini rudini kijijini.
hapa hajapatushinda mamangu, lakini
Pamewashinda, pangekuwa pajawashinda si ungelipa kodi.
sasa ni mambo tu madogo hapa yamejitokeza katikati mama.
Naomba uondoke.
Tunaomba tupatie basi nafasi ya mwisho.
Hapa mtatoka, mtatoka hapa nakwambia.
Sasa mama, mbona kama
Lazima uondoke humu ndani, hamna kubaki leo. Hichi chumba nampa mtu mwingine, naona nyewe kimewashinda.
hapana mama, sio kama tumeshindwa kulipa kodi.
Hapana kitu gani?
Ila shida ni kwamba matunda kule hayaendi mama.
Masaa 24 leo, vitu humo ndani utoe baba. Nipe na hili papai kwanza niende nalo.
Eh? Sasa mama, ukishua tumekaa tumemalizana hivi.
Mambo. Ruda, mambo.
Poa, karibu.
Naona unaaibika mtaani yani. Unaishi hapa?
Kwani umesikia chochote hapa kinachoendelea?
Kila kitu nimesikia, unadaiwa kodi ndugu yangu.
Eh?
Umepewa masaa 24 ukalipe kodi hiyo. Kumbe unaishi hapa nyi wakaka waongo.
Hapana, hapa nakaa mdogo wangu.
Yaani mkionekana huko huko barabarani mko smart, kumbe
Umesikia Lina?
Ulikuwa umezima nguo.
Hapana Lina, ila
Yaani wakaka nyi wa siku hizi nyie. Mkipita huko njiani mnaonekana watu, kumbe pole.
lakini Lina,
Unasemaje kwanza? Yaani umenishangaza.
hapa nakaa mdogo wangu sio mimi. Kwa hiyo mama amekuja.
Sio kweli kama mdogo wako ndo akudai wewe kodi.
Wewe ndio udaiwe kodi kama na kamdogo wako. Hey, mkaka wewe, ndio maana huna simu, huna chochote. Alafu nyie ndio vibenteni nyie mnapenda kulelewa nyie.
Hapana.
Ah, toka.
Hapana Lina. Lakini sasa Lina,
Kwaheri bana.
wewe vipi kuhusu ule mpango wetu? Sasa shida ninapokaa au shida mimi? Mbona shinda kutofautisha Lina?
Vyovyote vile.
Eh? Vipi? Tushapewa nusu ya kwama au?
Soma baba.
Sasa
Ujue mwanangu, haya mambo yashaanza kujirudia sana.
hebu subiri kwanza. Hii hela kodi hii.
Hela ya kodi. Siku ile tukuta mazaga hapa, tukala. Leo hii hela ya kodi.
Unachezea na akili hapa.
Au huyu mtu anatuonaje? Labda kwa mfano kama mtu anakusaidia bora aje live kwamba ionekane unasaidiwa.
Sema nikwambie kitu. Kuna uzito uzito. Sawa.
Hebu ngoja tuangalie. Pengine maneno tu.
Uchezea na akili rafiki yangu.
Hela kweli mwanangu ujue.
Hebu tuone kwanza mzee wa kazi. Kitu chenyewe sio kesi. Lakini sasa kwa nini tuweke hapa babu? Kwa nini singekata chini kati hizi hela kabisa? Hela zinatafutwa sasa hivi. Kwa nini angetuwekea hata chini hapa nzia angetufichia kidogo? Japokuwa ametuletea ila sasa angeficha kidogo.
Au ujue mimi ujue wazo linakuja, ujue nilienda juu kule kwa anko.
Wapi?
Kwa anko kule juu. Sasa nikawa nimeongea naye, bwana tunadaiwa kodi pale, au yeye ndo kaleta. Lakini sasa hata kama yeye kaleta, kwa nini asingetoa taarifa au asingeweka labda sehemu nzuri au akaficha ficha huku au akaingiza hapa chini mpaka awekea hivi?
Japokuwa kafanya jambo la maana sana kutuletea hizi hela, ila kazingua alivyoziweka hapa chini. Umeshansoma? Alafu hela zinatoa watu roho. Sema tusidiscuss sana. Kwa kuwa mzigo umefikishwa, sio kesi. Tulipie pango. Kama pango tulipie au kama tuweke mazaga ndani yote inawezekana.
Unajua wewe mwanangu wewe unakubali kirahisi ujue. Wewe siku zote mwanangu unachukulia poa tu mwanangu. Ujue tupo pwani huku ndugu yangu. Mimi nakwambia hili neno nalirudia, tupo pwani huku ndugu yangu.
Sasa unaogopa pwani babu?
Sije ukaja ukakuta mibaba hata minne inakuja na udevu wake, habari yenu.
Hamna, wewe unaishi naye tu.
Asubuhi asubuhi habari yenu.
Wewe akikuletea upwani wewe unamteza kipwani pwani.
Unaishi naye vipi ya? Habari yenu.
Ukimwaga mboga na mwaga ugali mnaishi tu kilo safi. Sasa unaogopa nini?
Baba vipi asubuhi asubuhi? Mimi ndo nilikuwa naleta nani vile mnakula. Mimi ndo nilitupa pale kodi. Nikamwambia baba sasa umetupa kodi si ndugu zako.
Wewe hayo mawazo yako ndio atakayo kuharibu. Usiwaze sana. Mzigo ukifika unachukua mzigo unafanya mambo yako mengine. Imekuja unachukua. Unaogopa nini?
Sasa si kwa kumuonyesha kwamba na sisi tumepokea hela ya kodi, tunamwekea hiki hapa, hela zetu tunatia na nini. Labda anaweza kaongeza zingine.
Hapo sasa ndio leo sio ndio umefanya kitu cha maana. Siku zote hizo unaniumbisha umbisha leo ndio umefanya kitu cha maana.
Kwenye hela una support kishenzi mwanangu.
Sasa mchawi pesa babu.
Tuondoke.
Wewe nakuja mpaka hapa. Nakuja mpaka hapa manguo unaogopa. Leo unaletewa.
Naletewa nini mwanangu? Angalia hizi hela zisije zikatokea puani.
Sasa endelea kuongea, tupeperuke na upepo.
Unafunga mlango utasikia koko koko wewe.
Unaishi naye vipi?
Mimi ndo nimeleta nani hela ya kodi hapo.
Wewe unaishi naye.
Hivi ni nani ambaye anafanya yote haya? Maana hata sielewi.
Mambo mengi anafanya kwangu. Sababu nini? Kisa ni nini? Hata hivyo, kwa nini afanye vitu bila kunishirikisha? Mbona kama sauti lakini naijua vizuri. Na anaponiita ni kama mtu ambaye nishawahi kukaa kuongea naye sana.
Natamani hata baba yangu angekuwepo.
Ha! Kumbe ni Fatuma.
Samsoni.
Warude! Warude! Wa! Ndugu yangu ungenipoteza leo mimi nakwambia ndugu yangu.
Babu vipi, kuna nini kelele? Kuna nini?
Ndugu yangu leo kuna tukio la ajabu limenitokea. Sijawahi kuona tukio kama lile. Unaona kiatu kwa.
Imekuwaje kwaje kwanza?
Mimi nakwambia yani leo ningekufa. Yani kuna kitu cha ajabu kimenitokea.
Sasa mwanangu ina maana sasa wewe una
Mimi wale watoto wale.
msubiri wewe unaleta drama uongo.
Mimi nimelala pale mtoto tena sio kwa kuchukua, kavuta kiatu kile. Kavuta, we mtoto leta kiatu, mtoto hivi. Si yule mtoto mchawi yule, mimi hata sijamuelewa ndugu yangu.
Ilikuwa vipi kwanza?
Sasa nilikuwa nimetulia pale kwenye benchi kwenye kivuli pale.
Sasa utalala vipi kwenye kivuli mchana saa 7 wakati ni muda majini babu?
Mtoto kaja kunichomolea kiatu, sasa mimi nisilale majini anatoka wapi? Mtoto yule keshakuwa jini, mtoto wa jirani huyu nani huyu?
Wewe ushaambiwa saa 7 juu ya alama majini wanakimbilia vivuli mpaka chooni wanaenda. Sasa muda unakuwa kwenye kivuli inakuwaje babu?
Jini gani mtoto? We mtoto namjua kabisa pale.
Wewe mwanangu, wewe umekuvua mpaka ndala uongo.
Mtoto kanivua ndala, mimi nimemkimbiza na ufupi huu mwanangu. Mtoto ana hatua yule mtoto. Oa.
Sema ndio ukome rafiki yangu.
Mtoto kibelenge.
Muda mwingine inabidi uchili. Muda ukimbiza unasimama unatulia.
Wewe acha tu nikapumzike ndani mimi. Eh bwana, wewe baki hapo hapo, nakwambia ndugu yangu nje huko hakufai. Huko nje ndugu yangu hakufai, nje hakufai, njoo ukae ndani.
Sasa ndani nitafanya nini huko rafiki yangu? Mimi naingia misele babu.
Watoto watakuibia na viatu huko nje hakufai. Huko nje hakufai.
Ngoja ninge misele kwanza one time mwanangu. Alafu umesikia? Oya mzee, sikia.
Oh, Luda.
Haina haja kukaa ndani twenzetu kama vipi.
Ah, wewe mimi huko siendi mwanangu. Wewe njoo ukae ndani, nje hakufai. Wewe bwana wewe.
Mwanangu hizi drama zako mwanangu, hizi drama tunaletana sio rafiki yangu. Wewe mtu mzima unanitisha na ndevu zangu. Wewe kwa nini kutembea kisa
Hamna tena. Fatuma, kwa nini unafanya yote hayo kwangu?
Pamoja na hayo yote ninayoyafanya, lakini bado naona haitoshi. Hata sijui nifanye nini ambacho naweza nikalipa wema ambao umenifanyia. Nafanya hivyo tu kwa ajili ya kulipa fadhila zako.
Mimi kwa upande wangu Fatuma, kiukweli nahisi umenisaidia sana kuliko mimi hata nilivyokusaidia. Kwa sababu kunilipia kodi wakati mwingine sina hela, wakati mwingine tuna shida, wakati mwingine unanisaidia nimebanwa sana. Kama siku ile mimi najisearch kwenye nani bodaboda kawaka, najisearch hela na naiona hela, kiukweli unanisaidia sana. Mimi nakushukuru sana. Zaidi ya sana.
Usijali Samsoni, bado nitafanya vitu vikubwa tu sana sana mpaka nitakapoona kuwa naweza kufanya kitu ambacho uliweza kunifanyia.
Sijui nitoe shukrani gani, lakini kiukweli nashukuru sana. Nashukuru sana, yani pamoja na ndugu yangu napenda kumtolea na yeye shukrani kwa sababu angejua angetoa shukrani nadhani mara mbili ya mimi. Kwa kweli tunashukuru.
Usijali.
Sasa rafiki yangu. Siku hizi umeshaanza kuwa chizi ama?
Kivipi?
Sasa unaongea na nani? Wakati mimi niko ndani nafanya mambo yangu na kusikia kabisa unaongea na mtoto wa kike. Tena mrembo, sauti nzuri, nyororo, imenyoka. Eh? Hapo uko peke yako, kwa nini?
Hivi ndugu yangu, Wewe unachokifanya yani unalazimisha maji yapande mlima. Mimi nimekwambia, mimi mwenyewe ninakwambia.
Si kweli.
Labda pengine na wewe umesikia vibaya, labda watu wamepita, labda na nini. Mimi nipo tu hapa nimekaa.
Hapana. Masikio yangu yanafanya kazi. Labda ungeniambia labda jirani angekuwepo hapa kweli. Ila jirani hapa hayupo. Na kusema labda kuna mtu yeyote amekosea njia kuja hapa maskani ni ngumu.
Labda tu nikutoe wasiwasi ndugu yangu. Mimi nipo kawaida na wala sijaongea kitu chochote na wala sijaongea na mtu yoyote. Nipo tu nimekaa hapa napunga upepo.
Umeshaanza kuvuta bangi au sio?
Mimi navuta bangi?
Bila shaka.
Ah, Luda. Hebu nitake radhi ndugu yangu.
Sam, hukuwahi kukaa chini ukaongea peke yako. Ila leo mimi nashangaa niko zangu ndani kuna sehemu mtu anaongea ongea. Why? Tunafichana uongo.
Huenda tu wewe ulikuwa unaniwazia mimi kama naongea, lakini mimi sijaongea kitu ndugu yangu.
Unaamua kunificha.
Yaani wewe mimi nikufiche kitu, jambo langu jambo lako. Jambo lako jambo langu, mimi nikufiche nini ndugu yangu?
Sasa kama unaongea au una uhakika nayo, sawa, lakini mimi nimesikia kabisa kwa masikio yangu mawili kuna manzo unaongea naye.
Ah bwana, Waswahili wanakuambia labda masikio walikuwa wanajipiga tu. Unajua unaweza ukashangaa ulikuwa unawaza vitu vile labda vikatokea masikioni unasikia kama watu wanaongea. Kiukweli hamna tatizo ndugu yangu, wala usijali.
Kama unanificha sawa. Naingia misele basi.
Haina shida ndugu yangu.
Au sio?
Haina shida.
Kuwa makini. Sio kama maisha ya kuchanganya unaongea peke yako unakaa kaa tu basi.
Ah, tumechanganyikiwa sana maisha mpaka sasa hivi kidogo afadhali ndugu yangu.
Haina noma.
Fatuma. Se. Yaani mimi leo umenifunga mdomo, yani sina hata cha kuongea, haki ya Mungu.
Wewe sema tu chochote unachotaka kusema.
Yaani natamani yani nitafute kitu chochote kikubwa ambacho hakijawahi kutokea duniani. Nikachukua tu nikakuletea ni kama shukrani, yani ile kama asante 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 sana. Lakini sasa nashindwa.
Inatosha.
Fatuma, umetupiga kampani sana. Na ningekuwa na uwezo wa kutafuta zawadi yoyote tofauti ambayo mtu yoyote yule hajawahi kuipata nikakupa wewe tu. Kwa kweli nashukuru. Yaani hicho tu ndo kikubwa kwangu. Yaani moyo wangu ni shukrani, shukuru, asante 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 nyingi.
Ah, Samsoni. Mimi naomba nikuache.
Ah, Fatuma kiukweli karibu tena. Ah, Fatuma, umekuwa mkombozi wa wanyonge. Mimi napenda kukushukuru sana kwa kampani ambayo unanipa. Lakini pia leo niko na wazo tofauti na siku zote. Mimi nilikuwa nafikiria kama utanisaidia vyovyote kadri unavyoweza wewe, mimi niondokane na haya maisha. Pia hilo jambo nitakushukuru sana. Kiukweli nakutegemea na wewe ndo unayefanya mimi kidogo sasa hivi najiona mtu. Kwa ingewezekana, kama inawezekana, mimi nitoke kwenye haya maisha.
Usijali. Nitafanya kila unaloliweza Samsoni. Na kila unalolitaka kadri ya uwezo wangu.
Kiufupi, kama mwanadamu kuna maisha unapitia mpaka unasema inatosha. Kiukweli Fatuma, umenisaidia sana, lakini naomba na hili pia unisaidie mimi nitokane na haya maisha. Nimeishi maisha haya mpaka naona amenikifu. Unajua kama umekula kitu yani mpaka kinakufika hapa.
Tayari Samsoni, nimeshajua nini unahitaji. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako, ili mradi tu kulipa fadhila zako. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitakufanyia unavyotaka.
Kama kungekuwepo na uwezekano yani nikapata hata biashara kokote kale angalau niondokane na huu ukata kwa kweli.
Kazi ndogo sana kwangu.
Nitashukuru sana. Yaani kama ili itafanikiwa nitashukuru sana.
Nitajitahidi kadri niwezavyo, ili mradi tu nikupe furaha.
Fatuma. Yaani sijui ni yani mimi nakosaga hata neno la kusema juu yako. Haki ya Mungu tena unanisave.
Sawa, usijali. Lakini Naomba uongee na rafiki yako. Awe makini sana. Sio kila mwanamke tu anampapatikia papatikia.
Kifupi kuhusu rafiki yangu mimi nishaongea naye sana. Nishaongea naye sana. Ila nahisi mawazo yake sana yapo kwa wanawake, lakini mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu akae hivi, anyoke.
Sawa.
Fatuma, mimi kama utafanya hili ise sijui nitakulipa nini mama yangu.
Haya, sawa. Mimi nitajitahidi kufanya kile unachokitaka wewe.
Nitashukuru sana Fatuma. Fatuma, kuna jambo ambalo nataka niliweke sawa kidogo juu ya ndugu yangu. Natamani sana ndugu yangu angejua Fatuma ni nani au nani ambayo pengine anafanya sisi tutoke hapa twende sehemu nyingine. Alafu pia ajue ni nani ambaye anawezesha kidogo sisi kutoka hapa kwenda hapa. Nilikuwa naomba kama itawezekana nimfahamishe.
Nilijua tu siku kama hii itakuja ifike. Lakini haina shida. Wewe mwambie tu kila kitu kuhusu mimi.
Mbona kama imekuwa bahati? Maana nilikuwa nafikiria labda itakuwa swala gumu kidogo. Lakini
Mtoe wasiwasi, maana ana mashaka sana. Najua yupo kwenye wakati gani. Wewe mueleze tu. Usimfiche hata kitu kimoja.
Fatuma, kitu ambacho binafsi huwa najivunia sana kwako, kila ombi ambalo huwa naliomba kwako huwa linaenda hivi. Yaani hakuna hata siku moja nikaomba kitu kikaenda. Najua wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Jepesi.
Nimefurahi kusikia hivyo. Tutaonana wakati mwingine.
Afadhali ndugu yangu na yeye ajaribu kupata mwanga kidogo, maana nimekuwa kila siku namfumba.
Unajua Samson, siku mbili nashindwa kukuelewa. Yaani kikuwa unanichanganya. Haiwezekani mimi nikae na mtu ambaye muda mwingine nikukuta unaongea peke yako, unatoka pasipo kuwa sababu maalum, na isitoshe nakula msosi ambao sijauzoea. Yaani nakula chakula ambacho huwa nilikuwa nakiota kwenye ndoto. Sasa hivi nakula mboga saba.
Ruda bwana, wewe vitu vingine vitu vya kula si vitu vya kawaida, kwani sisi siku zote tulikuwa hatuli ndugu yangu? Kwani zamani
Kawaida kwako kwa sababu vitu tunavipata kwa wakati vinatoka kwako. Lakini kingine kinachonichanganya, sometimes kukaa kuongea ongea peke yako, muda mwingine unakuta unaingia, unatoka, ueleweki. Mara mara sauti za kike nazisikia ambazo mimi sizielewi, nikikuuliza unanificha.
yaani wewe hasa hasa unalalamika nini? Yaani mimi sijakuelewa ndugu yangu.
Kwa nini usione ninachoongea mimi na nampigia kelele kuku hapa inakuwaje? Mazingira yako mimi yananiogopesha. Haiwezekani ukae na mwenzako ndani sometime aongee peke yake, atoke ndani usiku pasipo kukuambia mimi naelekea sehemu gani. Yaani unashindwa kumchanganya, itafika hatua utapotea, afu ndio zile mada zinakuja umetekwa na watu ambao usiojulikana. Kwa naomba usinichukulie poa. Hebu niambie kitu ambacho mimi sikifahamu.
Bwana Ruda, hebu ngoja mimi nikuchane ukweli mwanangu ujue. Sometimes naona naficha ficha tu mambo yanaenda, lakini ngoja nikuchane ukweli ujue mwanangu.
Ongea. Huo mimi ndo nautaka ukweli.
Sikiza nikuchane ukweli ujue. Mimi kuna sehemu nilikokuwa nimepanga kabla hatujaonana mimi na wewe ujue.
Sehemu gani ambayo umepanga ambayo inifanye mimi niishi kwa mashaka?
Kuna sehemu mimi nilikuwa nimepanga kabla ya kuonana mimi na wewe.
Sawa.
Sema kuna dada tukawa tunasaidiana tu kwa sababu mimi nilikuta pale, na maana nyumba ambayo nilikuwa nimepanga kwa shangazi yake. Sasa tukawa tunasaidiana.
Ehe. Niambie mama.
Nimekutuma tangia asubuhi. Saizi saa 10 unarudi. Kweli? Hivi wewe mtoto, unataka niongee na nini?
Shangazi, sikumkuta. Ikabidi nimsubiri na mpaka sasa hivi hajatokea. Ndio nikaamua nirudi.
Hivi nakuingia akilini kabisa kwamba eti umetoka huko unakuja kunidanganya mimi shangazi sikumkuta. Hukumkuta? Au umetoka kwenye vichochoro vyako unavyoingia kila siku, si ndio? Hivi unataka niseme na nini labda unisikie? Unataka niongee na nini labda? Niongee Kiingereza ili usikie? Mimi hii ndio lugha yangu, siwezi kuongea na kitu kingine chochote. Haya, nipe. Nipe nilichokuagiza. Unanitolea macho ya nini? Jibu nimelipata. Kwa hiyo nilichokuagiza pia haukupata. Wewe inamaanisha hukufika. Umeishia kwenye vichochoro chochoro vyako huko unakotekenywa tekenywa. Sasa hizi ndio umerudi, oh shangazi sikumkuta.
Shangazi yake ya Mungu, nimefika kuwepo tu, nimekaa nimemsubiria.
Kwa hiyo umetega. Ili ukirudi hapa ukute mikazi zote nimemaliza, mtu mzima mimi nifanye kazi, wewe umeenda kuzurura huko mitaani. Hivi wewe mtoto unanitafuta nini hasa? Unanitafuta mimi nikafungwe, si ndio? Unanitafuta nikafungwe? Unanitaka nini we mtoto? Unanitafuta nini mimi wewe? Au ulitaka babako atangulie ili upate kunitesa mimi hapa ndani, si ndio? Unanitafutia jela wewe?
Shangazi, sikumkuta.
Wewe nikiongea huwa kila siku hunielewi. Sasa leo Fatuma! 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 Hivi unajisikiaje ukiona hayo maji yanamwagika tu? Yaani yanamwagika tu, unasikia raha tu, si ndio?
Hapana, samahani shangazi. Nilienda kuangalia mboga.
Ulienda kuangalia mboga. Kwa hiyo ukienda kuangalia mboga wewe unashindwa kufunga hilo bomba. Hivi bili ikija hapa wewe unasaidia hata mimi? Fatuma, unajua kabisa bili inakuja kubwa hapa ya maji. Kumbe wewe ndio unaacha maji yanamwagika ovyo ovyo tu bila hata sababu. Hivi wewe mtoto, niseme na nini mimi wewe unielewe lakini Fatuma, unanitafuta rohoni. Unataka kakaangu huko kaburini apate kukusononeka kwamba mimi nakutesa wewe, si ndio? Kumbe unafanya mambo ya kusudi kusudi tu ili mradi mimi niongee. Fatuma, unajua mimi sipendi kuongea na wewe lakini unanikera sana. Kweli, maji yote haya yanamwagika tu. Ulienda kutazama mboga, ulienda kutazama mboga au ulikuwa unakula mboga? Fatuma, usinitafute. Usitake kunijua rangi yangu halisi. Fatuma, nitakuumiza. Fatuma, wewe unatafuta mimi niende jela, si ndio? Unataka mimi niende jela? Sasa mimi nitaenda jela kwa ajili yako, si ndio? Naenda jela kwa ajili yako. Niseme na nini? Niseme na nini mimi wewe? Unataka maji sasa naendelea kukupikia zaidi. Unataka kuoga? Shenzi. Au nikuongeze na haya? Si umetaka mengine haya. Amka, amka. Amka nimesema. Haya, kapike mboga hivyo hivyo ulivyo. Shenzi mkubwa. Unataka niongee mimi kila siku, niongee na wewe tu nijipigishe mimi.
Vipi, unaendeleaje nalo?
Hali yangu bado.
Lakini kidogo naona afadhali au Hali ndio inazidi kuwa mbaya zaidi.
Hali yangu inazidi kuwa mbaya.
Pole sana Fatuma. Haya ni mapito tu tunapitia. Lakini mimi nimekuletea leo tu chakula hiki kidogo. Angalau. Karibu sana Fatuma.
Asante sana Samsoni.
Umekipenda chakula?
Sana.
Naomba ujitahidi kula. Maana mgonjwa usipokula hata dawa zenyewe huwezi kumeza vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana kula, kunywa maji mengi, pumzisha mwili. Hata na kazi ambazo wanakutumatuma shangazi sasa hivi upunguze kidogo.
Kiukweli umekuwa msaada wangu. Na umekuwa ukinishika mara nyingi napotaka kuanguka. Hata sijui namna ya kukushukuru.
Fatuma, wala hata usijali. Wewe mimi ni kama ndugu yangu. Kwa sitochoka kukusaidia pale ambapo naona naweza kukusaidia. Usilie. Usilie Fatuma.
Asante Samson.
Wala usijali, usijali Fatuma. Toa machozi. Kula tu chakula Fatuma, wala usijali. Pole sana kwa haya maisha unayopitia.
Asante. Mungu akubariki.
Wala usijali Fatuma.
Asante kwa upendo wako.
Yaani mimi wewe kama ndugu yangu, wala hata usijali. Usilie Fatuma, usilie. Unajua kiukweli, najua jinsi gani maisha unayopitia. Lakini hasa hasa jitahidi sana kwenye upande wa kula tu, afya itakaa sawa. Ila tofauti na hapo Fatuma, usifikirie maisha unayoishi, fikiria afya yako sasa hivi.
Sawa.
Maana yake afya ikitengamaa kila kitu kitaenda sawa. Haya mambo mengine achana nayo kwanza, fikiria afya yako Fatuma. Na kuomba please, wewe unajitahidi kula, kunywa maji mengi.
Natamani hata baba yangu angekuwepo.
Usifike huko.
Pengine hata angejua maumivu yangu. Pengine hata angeishi na hisia zangu.
Fatuma, mimi ndo peke yangu ninayejua maisha gani unapitia.
Lakini
Wala hata usilie, tupo pamoja sana.
sawa. Asante sana Samsoni.
Wala hata usijali ndugu yangu.
Asante.
Haya maisha tunapita tu, kila kitu kinapita ndugu yangu. Wala usilie sana, futa machozi tu, endelee kula.
Sawa.
Shangazi. Auntie.
Abe.
Shangazi.
Nakuja.
Habari yako?
Salama za kwako.
Salama tu shangazi.
Karibu.
Nishakaribia shangazi. Samahani shangazi kama nitakuwa nakuingilia.
Bila samani.
Nilikuwa tuna maono au wazo nikufikishie. Kwani hivi nani huyu Fatuma mkoje naye? Yaani nani kwako yani?
Wewe inakuhusu nini?
Shangazi, sio kwa nia mbaya tunakuuliza, ni ndugu yako kabisa.
Hata mimi mwenyewe nimekujibu sio kwa nia mbaya. Yanakuhusu nini? Wewe hapa umekuja kupanga chumba au umekuja kupeleleza kwamba mimi Fatuma ni ndugu yangu ama si ndugu yangu?
Unajua shangazi, vitu ambavyo unavifanya hata Mungu mwenyewe hapendezwi navyo. Hata shetani mwenyewe hapendezwi navyo. Sasa nilikuwa tunakushauri kwamba kwa nini usiishi tu, si ndugu yako, kwani usiishi naye vizuri tu? Yaani uishi naye tu vizuri, kwamba ale vizuri, kama kuna vitu vya kuelekezana muelekezane vizuri, sio kupigana, sio kufokeana, kutukanana. Yule si ndugu yako shangazi? Yaani mtoto wa kaka yako si kama mwanao tu.
Kwa hiyo wewe ukiwa kama nani hasa? Kwanza ukaja kuniuliza hapa, kunifuata hapa, huna haya, umetoka huko unakuja kuniuliza mimi Fatuma ndugu yako, watu wanakusema, watu wanakufanyaje? Kwa hiyo ina maana watu wote hawana macho, wewe macho ya kwako tu ya kuniona kwamba mimi namnyanyasa Fatuma, si ndio? Kwa hiyo wewe ndio unafahamu sana kwamba mtoto wa kakako ni kama mwanao, sijui ni nini. Wewe hapa kilichokuleta hapa ni kupanga chumba tu. Hauna kauli yoyote wala huna mamlaka yoyote ya kuniuliza swala lolote kuhusu familia yangu. Hayakuhusu.
Shangazi, amini kwamba mimi ni mpangaji wako. Alafu lingine chochote kitakachotokea, labda kwa mfano wewe ukaumwa, mimi nitashindwa kusaidia. Fatuma akiumwa, mimi nitashindwa kumsaidia. Ndio maana nimeona tu nikuulize.
Wewe hapa ni mpangaji. Huna mamlaka yoyote ya kuingilia familia yangu. Hakuna chochote na wala huwezi kuniambia kitu chochote kuhusu Fatuma. Wewe ndio unajua kulea sana.
Samahani shangazi,
Usiniambie samahani. Sina muda tena kuongea na wewe.
kwa sababu
Wewe ni mpangaji, wapangaji wote hawayaoni yanofanyika hapa ndani. Kwa hiyo unataka nini sasa wewe? Wewe unataka nini?
basi naomba nisamehe shangazi.
Unataka nini?
Naomba tu unisamehe.
Wewe unajua kulea sana? Nikupe Fatuma ukae naye?
Naomba unisamehe. Usifike huko shangazi, mimi niko tu kwenye njia.
Unajua kulea sana? Wewe nisikilize vizuri kwa makini. Niazime ya masikio yako mawili. Leo iwe mwanzo na mwisho. Usilete ngwala zako tena hapa. Kuja kuniuliza uhanisi hanisi yako. Fatuma, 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 wewe ukiwa kama nani? Tena jiangalie baba. Utaondoka mchana kweupe hapa. Sijali umetoa kodi juzi wala jana. Ushawahi kuzaa wewe au wajua uchungu wa kuzaa wewe? Mwenda azimu mmoja wewe. Na tena ukiendelea na hizo porojo zako, muda sio mrefu utaondoka.
Fatuma, juzi bwana niliongea na shangazi kuhusu wewe, nikamuuliza shangazi, kwani Fatuma ni nani yako? Akanitukana sana, akanikashifu sana kama vipi, akanitishia mpaka kuhama. Yaani kiukweli shangazi yako sijajua, sijui ulimuudhi nini, labda kuna kitu labda pengine umemuudhi au labda maisha hapendi yeye uishi hapa. Yaani wewe unavyoona unaonaje yani?
Kwanza tu mimi nikwambie, nimeshazoea. Japokuwa naumia, sina namna, moyo wangu unavuja damu, maana sina kumpelekea machozi yangu. Nimeshazoea, navumilia, sijamfanya chochote. Nikikwambia ni shangazi yangu kabisa, dada yake na baba yangu.
Sema duniani kuna ndugu wa ajabu. Haiwezekani shangazi yako katoka tumbo moja na baba yako anakunyanyasa kiasi hichi. Tena angekuwa anaishi na mfanyakazi angekuwa ana ahueni kuliko wewe. Maana sio kwa samba unalopigishwa.
Mimi mwenzio nishazoea. Maana Mungu akupa matatizo, anakupa na watu wa kukusaidia. Ndio kama hivi, unaona mnanisaidia.
Yaani kiukweli nakuonea huruma.
Kwa hiyo wewe, yaani muda wote huo umetoa hivyo vyombo. Vyombo viwili muda wote humalizi. Fatuma. Hivi si nilikwambia umalize kuosha vyombo uende sokoni au sio wewe? Hivi wewe baba, unanitafuta nini?
Shangazi, kwani kuna kitu kibaya tumefanya?
Unanitafuta nini na kuuliza?
Kuna kitu kibaya tumefanya?
Wewe umekiona kizuri ulichokifanya?
Si anaosha vyombo na mimi.
Kilichokukalisha hapo kitu gani?
Tunapiga tu stori za kawaida, hakuna kitu kibaya shangazi.
Unapiga tu stori za kawaida eh? Kumbe wewe ndo unaniharibia Fatuma.
Mimi ni mwharibu Fatuma mimi? Kwa lipi? Shangazi, kwa lipi mimi ni mwharibu Fatuma kwa lipi?
Yaani wewe unachokifanya hapa huoni kwamba ni kosa kubwa sana. Fatuma hamalizi kuosha vyombo, mimi nimemwambia aoshe vyombo aende sokoni. Ila wewe umejiwetika, Fatuma naye katoa vimino, nilikwambia tutasema nguruwe. Anasikiliza tumeongezea kwa kalegea tu.
Shangazi, kwani mimi na wewe nani?
Wewe baba. Wewe baba, kuna unachonitafuta wewe.
Mimi nikutafute nini mama yangu mimi? Nikutafute nini?
Sasa nisikilize vizuri sana kwa makini. Yaani sitaki kuongea na wewe sana. Nikaonekana kama mimi mwendawazimu. Sijui unanielewa?
Mimi nakuelewa.
Unaniharibia Fatuma. Nimekupangisha chumba.
Sikukwambia kwamba wewe uje uzunguke hii maya yangu, yani uitawale kama vile wewe ndo baba mwenye nyumba hapa ndani. Hata baba mwenye nyumba mwenyewe haniingilii kama unavyoniingilia wewe. Sina la zaidi. Yaani kuanzia sasa hivi. Hivi nasema. Na nimekupa notice. Naomba baba, fungasha kilicho chako. Upaondoke hapa mapema, yani kabla sijakufanya vibaya.
Mimi mama, kuondoka nitaondoka mpaka pale mkataba wangu utakapoisha. Kwa sababu unajua kabisa nimebakisha miezi mitatu ya kuwepo hapa. Miezi yangu mitatu ikiisha mimi nahama hapa, sio kwetu mama. Ila tu ushauri wangu, ishi na ndugu yako vizuri.
Kwa hiyo wewe utaondoka mpaka mkataba wako utakapoisha. Kwa hivi vituko unavyonionyesha. Hivi unajua kwamba wewe kumbe ndio unaniharibia Fatuma?
Mama, kuna sheria za mwenye nyumba na mpangaji. Mimi pia na uwezo ukanishtukiza eti leo uhame. Hata kama utanipa hela mimi siwezi nikahama leo leo. Mimi siwezi nikahama leo leo.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi?
Nishindane na wewe kwa lipi?
Jibu swali, unataka kushindana na mimi?
Kwa mema ambayo nakushauri.
Huwezi kunishauri chochote.
Kwa wema ambayo nakushauri.
Yaani wewe ndio kwanza unanuka maziwa. Utanishauri nini mimi mtu mzima? Sasa hujanijua vizuri. Hujanifahamu vizuri. Ila ukitaka unijue vizuri, usiondoe kwato zako leo hapa ndani, ndio utanijua mimi ni nani. Jiangalie, jiangalie vizuri. Sina habari nyingi na wewe. Naomba amka kwenye kiti, kafungashe kilicho chako, baba safari. Sina maongezi na wewe.
Mimi shangazi, mimi sihami. Yaani mimi nakwambia kabisa mimi sihami mpaka nimalize kodi yangu. Ndio nakwambia hivi.
Wewe unataka kushindana na mimi?
Mimi sishindani na wewe.
Tutaona basi mimi na wewe.
Mimi siwezi kuhama hivi hivi. Mimi nakwambia kabisa, yani mpaka mkataba wangu uishe ndo nahama mimi.
Mkataba wako uishe, sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani mwenye nyumba.
Mimi mpaka mkataba wangu uishe ndo nahama.
Utaona sasa.
Shangazi, tuna
Fatuma,
Namalizia sasa hivi tu shangazi.
usiniumize kichwa changu.
Namaliza sasa hivi shangazi, sasa hivi tunamalizia.
Sasa mwendawazimu mwenzio, yani leo ataondoka, anataka hataki. Wewe safari ipo njiani na wewe inakuita. Maana nakuona sana, nakuona sana Fatuma, unataka kunipanda kichwani. Jiandae kwa safari.
Shangazi, naumwa shangazi. Naumia shangazi. Shangazi. Nione huruma. Shangazi yangu. Nione huruma. Naumia shangazi. Wewe ndo msaada wangu.
Umemaliza kuongea au?
Shangazi, nionee hata huruma.
Sawa, nikuonee huruma, nikufanyeje? Nikubebe mgongoni? Eh? Hivi unadhani kwamba pesa yangu mimi yani haina kazi yoyote mimi wewe nikupeleke hospitali? Wewe unaumwa wewe jeuli. Jeuli wewe mtoto. Fatuma wewe ni mjeuli mwapitiliza. Wewe hata huumwi, unategea kazi. Unajitia kuumwa. Wanaoumwa wapo kama wewe. Kwa umeniita hapa nije nisikilize upumbavu wako, shangazi shangazi. Wafikiri mimi sina wa kwangu? Mimi mwenyewe pia nina wa kwangu vile vile. Endelea kuumwa hivyo hivyo.
Shangazi, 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 shangazi.
kwa ndio maana vyote hivi vinaendelea, ni huyo dada anatusaidia.
Mbona nakwambia siku zote unavuta bangi?
Alafu hizo bangi unazovuta unakuwa una njaa. Bangi ukivuta na njaa, stimu yake inaenda mbali zaidi ya pale ambapo unapovuta. Na kupanga.
Luda,
Wewe uwezekano uniambie sijui ukae mchana kwenye mti umetulia mara mdada kaja. Kwa ina maana wewe sasa hivi unatokewa na majini, si ndio maana yake?
Sio natokewa na majini.
Masobiani hao wanakufuata wewe, si ndio maana yake?
Sio natokewa na majini. Yaani yule ni binadamu ambaye yani yupo, yani yeye alinifesi yeye kama yeye alikuja kimiujiza.
Hapo hujanipanga.
Ambaye nilikuwa nakaa naye.
Hujanipanga. Kwa hiyo mtu afe akufuate tena. Wewe ni nani yake?
Sasa wewe usichonielewa nini mimi? Wewe ni rafiki yangu, tunakaa pamoja. Unaona labda pengine umekufa umefufuka. Umeona kama mimi nateseka. Uwezi ukanitokea ukanipa msaada?
Babu, usinichezee akili. Wewe na mama hivi vitu vyote ninavyokula humu ndani nini leo kwa majini. Kodi zile za majini. Unavyoongea ongea na majini. Kwa hiyo kuepusha masuala kutokana tokea na design kusumbuana sumbuana. Mimi uswahili siupendi. Alafu mambo yako hayo majini ukaribia sana wanakosesha bahati ya wanawake. Kwa mimi unajua style yangu jinsi ilivyokuwa. Umeelewa vizuri? Usio kanifaa mimi ukaniambukiza chembe chembe ambazo majini wakinitawala, wamekutawala wewe waje waniingilie na mimi, wanawake wanichukie mimi hapo.
Amna bana.
Umeshanisoma.
Wewe nisikize mimi hapo.
Wewe kwa itikadi hizo hapo. Umeelewa?
Wewe mbona mwanangu hutaki kunisikiliza sasa?
Sitaki kukusikiliza kwa sababu gani?
Wewe nisikilize mimi.
Mimi sitaki kukaa na msela ambaye yeye yake na mahusiano na majini.
Yaani yule Fatuma angekuwa ashaanza kuzuru, angenizuru mimi kitambo yani. Jini vipi wakati mimi nakuelekeza kwamba yule ni Fatuma, kuna dada mimi nilikuwa nimepanga kwao.
Sasa sikiliza kwa makini. Wewe kama umeamua sasa hivi kuweka mahusiano na majini, jua kabisa mimi umenipoteza. Cha kwanza hakuna mahusiano yoyote kati ya binadamu na jini. Kwa hiyo kama wewe sasa hivi ndo mashoga zako wale pale, si ndo maana yako unakula bato nao. Wewe ishi nao. Alafu mimi kama vipi kwanza dakika hii hapa au sio? Acha mimi nichukue 50 zangu. Au unasemaje?
Wewe sikiza nikwambie sasa. Yaani story iko hivyo.
Mimi usinichukulie kivyo. Wewe kama tena ushaanza mahusiano yako na hao majini wako au sio, wewe baki nao. Na maana kama huyo dem naye pia anakutokea wewe, wewe endelea kutokea naye, kula bato naye. Mimi niache kama nilivyo baba.
Wewe nisikilize mwanangu, story iko hivyo, afu usifikirie wale ni wazee wa Mombasa.
Haiko hivyo babu, mimi siwezi.
Eti wazee wa Mombasa, wazee wa pwani.
Wale watakuua babu, wale watakuua na mimi kujiepusha, ndio maana sitaki nikae karibu na wewe. Kwa hiyo pale wanachokiangalia wanaanza na wewe, wakishaanza kutokea na wewe watakuja kunitokea mimi.
Sasa sio ingekuwa nishakufa ndugu yangu.
Ili kuepukana haipo hiyo babu. Wewe achana na mimi babu.
Walude.
Umesikia? Wewe sikia kitu kimoja. Nakwambia hivi, siwezi kuwa karibu na wewe kuhatarisha maisha yangu. Najua madhara yake hapo baadaye.
Wewe nisikilize mwanangu, huko unaenda wapi ndugu yangu?
Achana na mimi babu.
Mimi si nimekuchana ukweli sasa, tatizo nini baba?
Achana na mimi mzee, wewe fanya yako, fanya yako babu.
Wewe. Wewe mzee. Ukapatwa na nini leo huyu? Wewe. Wewe. Luda.
Leo mimi ndio nahitaji msaada wako.
Fatuma, sijajua unataka msaada gani kwangu, maana hata mimi mwenyewe naegemea msaada kutoka kwako.
Shangazi yangu yupo kwenye wakati mgumu sana, na wewe ndio njia pekee ya kuweza kumtoa kwenye wakati huo. Ninachokitaka kutoka kwako, unisaidie kuongea na shangazi yangu. Ni jambo dogo tu anatakiwa afanye.
Fatuma, kuhusu shangazi yako sidhani kama tutaelewana, maana mimi na yeye kama mafuta na maji, hatuelewani, hatupatani kabisa.
Samsoni, najua nini unamaanisha na najua nini unafikiria, lakini tafadhali nakuomba fanya hivyo kwa ajili ya kusaidia maisha ya shangazi yangu.
Unanipa wakati mgumu kwa kweli, kwa sababu shangazi yako the way ninavyomjua mimi, labda awe amebadilika kipindi hiki ambacho mimi niko mbali naye, lakini kwa sababu umeniomba wewe rafiki yangu, mimi nitajaribu kadiri ya uwezo wangu, kama itawezekana kufika pale au nitaruhusiwa kufika pale, mimi nitaenda kumweleza shangazi yako.
Utaweza, na mimi ndio nitakuwa njia ya kufikisha pale, lakini jambo lako ni moja tu unatakiwa kulifanya. Kambembeleze hawezi kuomba msamaha kwa ambayo ameyafanya hapo awali. Kuanzia hapo atakuwa huru tena, atakuwa na amani tu. Maisha yake yatabadilika kutoka hapo na siku zote.
Kwa hilo hapo mimi sina kipingamizi, labda ni yeye mwenyewe. Kwa sababu shangazi yako, yani ndio maana nimekuambia labda awe amebadilika kwa sasa hivi. Ila nitajitahidi na promise nitajitahidi.
Sawa. Nitashukuru kama utanisaidia kwenye hilo swala.
Wala usiwe na shaka. Wewe ni mtu ambaye unanisaidiaga sana. Nitaonekana mtu wa ajabu mimi nishindwe kusaidia hiki kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Maana yake tu ni miguu yangu na kufika pale, shangazi, bwana kuna hili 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 jamani. Akinitimua ayo tena atakuwa sio yako nje ya uwezo wangu.
Asante, nimefurahi kusikia hivyo.
Hata mimi kwa kunipa majukumu hayo nafurahi sana, kwa sababu kama tunategemeana hivi. Kwanza pole shangazi kwa kuumwa.
Asante.
Nasikia una muda mrefu sasa umepita bado tu unaumwa.
Ni kweli baba. Naumwa sana.
Sasa kitu gani kinakusumbua shangazi? Sasa.
Yaani hata sijui nikwambieje. Mwili tu unakosa nguvu, unaniuma. Nakosa hamu ya kula. Yaani kiukweli naumwa. Hata nikikwambia kwamba naumwa wapi, sielewi nikuelezeje yani. Ila naumwa sana.
Pole sana shangazi. Ila mimi najua haya yote yametokea kwa sababu unakumbuka siku zile ulikuwa unamnyanyasa Fatuma, unamtesa, unampiga bila sababu, unamnyima chakula. Na hisi ndio hii sababu ambayo inakufanya wewe unaumwa, afu hata hujui kitu gani unaumwa.
Kwa hiyo ina maana mimi hiyo inaweza ikawa sababu mimi ya kuteseka vyote hivi.
Hiyo ndio sababu ambayo inakufanya wewe unaumwa na hata hujui unaumwa nini.
Wewe umejuaje hayo?
Kwa ujio huu niliofika hapa, amini usiamini, nimetumwa na Fatuma.
Fatuma?
Fatuma ya.
Fatuma huyu aliyekufa.
Ndiye aliyenituma kwamba nije nikueleze haya ninayokueleza.
Wewe Fatuma umeonana naye wapi? Na Fatuma ameshafariki siku nyingi sana.
Labda tu nikutoe wasiwasi kwa mara ya pili pia. Kwa sababu mimi huwa ananitokea na amenisisitiza sana nije nikueleze haya, na ikibidi umuombe msamaha au utubu.
Kwa hiyo nikiomba msamaha nikitubu napona?
Ndiyo shangazi.
Sasa naombaje msamaha na kati Fatuma ameshafariki? Namuomba nani msamaha?
Wala hata usijali kuhusu kumuomba nani msamaha. Fatuma hapa tulipo, yeye anajua kwamba wewe upo kwenye hali gani, yeye anajua upo kwenye mateso gani, na wewe yeye anajua kwamba wewe utamuomba vipi msamaha. Kwa hilo wala hata usijali.
Basi sawa, mimi niko tayari kuomba msamaha na kutubu.
Shangazi,
Fatuma,
nimesikia msamaha wako.
Fatuma mwanangu, nisamehe. Najua nimekukosea sana. Nimekukosea sana mama. Nisamehe mwanangu. Nilikuwa najua ninachokifanya nipo sahihi. Kumbe nakosea sana mama. Nisamehe mwanangu.
Nimeshakusamehe shangazi yangu. Wewe ndo ulikuwa baba yangu, wewe ndo ulikuwa mama yangu, wewe ndo ulikuwa msaada mzazi wangu pekee. Nimeshakusamehe shangazi.
Nashukuru Fatuma kwa kunisamehe. Nashukuru baba kwa kuniletea ujumbe huu. Nisamehe na wewe.
Shangazi, mimi kwa upande wangu nishakusamehe toka siku ile ya kwanza uliponitimua hapa kwako. Pia najua umejifunza kutokana na makosa.
Kweli baba.
Kwa hiyo mimi binafsi nimekusamehe, moyo wangu mweupe kabisa kabisa.
Nashukuru baba.
Sasa shangazi, mimi nikuache.
Sawa, karibu tena.
Asante shangazi. Uwe na wakati mwema.